Kenny Ali kuja kukaba maridadi sana Ndemla kwenda kumalizia kazi aliyoanza, mwamuzi anasema umeimalizia ndivyo sivyo, akijiandaa kucheza free kick kwa KMC. Sijala nyeza mpira moja ndani huko, ndani. Kichwa mparazo kile. Kenny Ali Mwambungu, kazi aliyotakiwa kufanya si kubwa sana, ni kuhakikisha kwamba anampoteza tu maboya mlinda mlango Beno David Kakolanya kwa mpira wa adhabu wa Serge Allen Tape. Wakikaa uongozini the Kino Boys KMC, afanye nini Francis Kahata? Amebakia kushika kiuno labda na kutafuna meno, wakiweka bunge fupi kwanza Simba kujadili kile ambacho kimewakuta mara hii.
Ni faul ambayo imepigwa kimzaha mzaha. Tyron Santos, ule mpira alikuwa na uwezo wa kuicheza kwa namna moja ama nyingine, kama alikuwa ni Hassan Furaha. Mabeki wote walikuwa mbele pale katika eneo ambalo isingekuwa rahisi wao kucheza ule mpira.
Ismail Gambo tengwa mpira mmoja mzuri sana ule, Kenny Ali, mahakama moja, kesi ya pili tofauti, hakimu akisalia yule yule. KMC wakienda kucheza yope. Hii ni baada ya kuadhibu Simba 2-0.
Ngoda, naweza nikasema Simba wako nje ya mchezo kutokana na umahiri ambao wameendelea kuonyesha KMC. Kenny Ali, Mohamed Samata katikati pale, maelewano ni mazuri, yanafanya kiungo wa Simba.
Tulanje na Abdallah Mfuko amekusha rusha haraka haraka Simba. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty jioni kabisa. Gerson Fraga akishikilia koo na kukohoa juu. Baada ya kufunga dhidi ya Bandari, atafanya hivyo dhidi ya KMC. Ibrahim Ajib wanapata la nne, kwa ni bao la kufutia machozi Simba Sports Club. Walichokizuia kwa KMC ni kupata clean sheet, lakini mkwaju wa penalty ukawazuia KMC kupata clean sheet.